Kuna zingine ambazo zipo hazijapostiwa, lakini sijaiona, lakini nasikia kwenye hizo grupu zao wanavyojitamba. Ake umu anatoka kwanza anaenda, na kuna wengine ambao hawatoki, mnawaona.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Naam, karibu sana kuitazama Baba Lao TV na mimi hapa ripota wako niite Blue Boy KSB, hapa niko kwenye mic na kama unavyoona pembeni yangu niko na mtoto mrembo, mtoto cute, mtoto fulani hivi ukimuona tu unajua ni mtoto wa 2000. Niko naye hapa naenda kuishi naye, anaitwa Sister ZUUH. Naenda kuongea naye. Kama unavyomuona tu mkononi ana simu fulani hivi. Ukiona tu ni simu fulani hivi, tunaenda kujua je, simu anaimiliki mwenyewe ni yake. Ndio tunaenda kujua pia maneno ambayo yanaendelea mtaani, je, ana ukweli ndani yake au ni skendo? Tutaenda kujua. Baki nasi unazipata zote zilizo na ukweli ndani yake. Subscribe, like, comment, utakuwa umetisha, utakuwa unajiunga na familia yetu. Nyuma ya kamera ni Zeusi. Mimi hapa ni Blue Boy, dada inakuwaje?
Safi.
Kama kawa. Nakuona mtoto 2000.
Yeah.
Nakuona kabisa umewaka.
Sijawaka wala hata.
Nakuona kabisa umewaka, mtoto fulani hivi kucheka cheka sana.
Ni kawaida yangu kucheka.
Kawaida yako. Nakuona kwanza hapo mkononi umemiliki simu. Unaweza ukatuambia kwamba ni simu gani?
Ni kasimu kadogo tu tena ka kawaida tu.
Kasimu kadogo ka kawaida, lakini kuna watu hawana hata hiyo simu ya kawaida. Ni simu gani kwanza?
Ni Itel.
Itel.
Yeah.
Itel. Itel tuseme namba ngapi?
Itel 70.
Itel 70. Mtoto fulani hivi, pesa sio shida.
Hamna, kawaida tu.
Kawaida. Mara yangu ya mwisho mimi kukuona ilikuwa ni kwenye location ya Kinagatusu. Ndio mara yangu ya mwisho kukuona na sio nilivyokuzoea. Siku hizi umekuwa kama yani unakuwa unafanya vitu kwa tuseme kwa utaratibu sana. Hii inatokana na nini kwanza?
Kama vitu gani?
Tuseme kwamba vitu vya video vixen yani siku hizi hata sikuoni tena.
Hamna, vile sasa hivi sifanyi sana lakini nafanya.
Yeah.
Yeah.
Siku hizi hufanyifanyi sana lakini unafanya. Ukiongea hivyo unamaanisha nini?
Yaani sasa hivi kuna vitu ambavyo nimejiweka navyo mipaka ni hasa hivi vya nanili, hivi vya video vixen ni vingi na mipaka navyo sivifanyi sana, lakini kuna ambavyo nafanya.
Ukisema kuna vitu ambavyo huvifanyi na zamani ulikuwa unavifanya, basi tuseme kutakuwa kuna sababu ambayo imesababisha mpaka uache kuvifanya. Unaweza ukatuambia basi sababu ni nini?
Ya, sababu nimeolewa. Kipindi kile nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa nafanya kila kitu ambacho najisikia. Ya, baada ya mimi kuolewa inabidi nimekuwa chini ya mamlaka ya mwanaume, natembelea vile ambavyo anataka yeye. Kwa ananiambia hiki fanya, hiki usifanye. Ya.
Lakini we kama wewe baada ya kuambia kwamba hichi fanya na hichi usifanye na zamani ulikuwa unakifanya tu kama kawaida, we kwanza yani ulijisikiaje kwanza?
Nilijisikia kawaida, siwezi kusema nijisikia vibaya cause zamani nilikuwa nafanya zile kazi zangu kwa sababu ya mimi kama binti ambaye niko nyumbani, nilikuwa najitafutia mwenyewe vipato vyangu vidogo vidogo. So unajua tena si mabinti kama mafuta hivi ninunue nguo na nini. Nilikuwa napata hela na nilikuwa natatua masuala yangu madogo madogo. Japokuwa ilikuwa ni kazi na tuseme ni kipaji. Umeona? Sasa lakini nilivyoolewa, yeye mwanaume kila kitu ananinunulia, mafuta ananunua, ambayo nilikuwa napambana eti labda nishuti nipate mafuta, nishuti nifanye hivi. Vile vitu vidogo vidogo vyote ananitatulia. So nikaona sio mbaya kama nikifuata anavyotaka.
Yeah. Basi inawezekana kwamba kuna mtu anataka sasa hivi akuite kwenye kazi yake. Kwa hiyo ungetuweka wazi utuambie sasa hivi unafanya vitu gani na ufanye vitu gani, ili hata mtu wa kutaka kuite kwenye kazi yake awe amezingatia kwamba sasa hivi Sister ZUUH anafanya kitu fulani na kitu fulani afanye.
Ya, sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo nafanya, kuacha tu kwanza, kuachana na masuala ya nanili, kuachana na masuala ya kushuti na vingine, kuna kazi zingine ndogo ndogo ambazo nafanya. Ya. Na sasa hivi tuseme maigizo kama maigizo nafanya. Na ukisema tu nipeleke kwenye upande wa video vixen, kuna teki fulani fulani ambazo siwezi nikacheza, unajua hivi kama vile mke wa mtu siwezi nikaonekana nimecheza zile teki, na kuna nguo ambazo siwezi nikavaa, umeona kitu kama hicho.
Yaani mtu akizingatia hivyo anafanya kazi na wewe kama kawaida.
Unafanya kazi vizuri.
Lakini watu wanasema kuwa kinachokusababisha mpaka huku usio unaonekana sana, eti siku hizi umejikita sana kwenye masuala tuseme ya kushona. Hii ina ukweli ndani yake?
Ya, nashona na nafanya makeup, masuala saluni nafanya, lakini hawezi kasababisha nikose kuna nilisema ni kazi tu sijapata.
Ukipata kazi vizuri tunapiga kama kawa kote kote huku.
Na mimi kote kote nipo.
Yeah.
Unaangalia tu mshiko. Unaangalia mshiko tu 2000 kama kawa.
Ndio.
Ya hizi skendo ambazo zinaendelea endelea huko mtaani hususan kuhusu sister yako, hizi ambazo zinaendelea endelea kwamba sijui kwamba aliweza kujiposti, zina ukweli ndani yake?
Hizo video kwanza mimi naweza nikasema labda hazina ukweli. Labda kuna zingine ambazo zipo hazijapostiwa. Lakini sio ambazo wanasema eti zimepostiwa. Kuna video nimeshaona video kama mbili hivi, sijui mbili kama sijakosea. Yeah. Zile pale watu ambao wanamjua dada yangu waweza kusema kama ule pale ni yeye, na mimi mwenyewe nasema sio yeye. Labda ziwe ni zingine ambazo zimefichwa, ndo waseme zipo aliposti, labda zimefichwa lakini hazijaonekana labda. Maana siwezi nikakataa, naweza akaposti. Vyote vinawezekana, lakini sio kwa hizi ambazo zimevumishwa. Yeah.
Lakini hichi kitu kwanza kwa wewe ambavyo unasema kwamba ule sio sister yako, wewe unahisi watu wanamtakia nini ama ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka wao wanamzushia vitu ambavyo hakufanya yeye?
Cha kwanza ambacho ningekiongea ambacho utakijua na wengine wajue, mtu waga hapendwi na wote. Kuna watu ambao hawapendi maendeleo ya wengine. Wanaona wafanikishe wenyewe tu, mwingine akifanikisha yeye anakuwa sijui kama amefanywa nini. Ya, mtu waga hapendwi na wote. Aya, kapostiwa. Kuna kijana ambaye nimeshamsikia sana tu anajisema sema ni mvulana ambaye yuko Marekani. Anasema sema eti oh chocolate amejileta sasa hivi kajivumisha. Oh sijui anajifanya yeye kashaji, yeye ndo yeye. Yaani yeye sijui ndo kafanyaje. Yaani na tutamkomesha, tutamwaibisha. Sasa ushangae huyo kaka. Yeye na chocolate hawajuani. Lakini kwa chuki zake binafsi tu yeye alizonazo juu yake. Aliposti mara kwanza sijui kamposti RIP. Kama mmeshaona picha alimposti mara amekufa. Sasa wewe mtu ambaye humjui, hujui kwanza kula yake, hujui maisha yake yakoje, unaenda unamposti tu vitu vya hivyo, hajakufanyia kitu kibaya wala nini. Umeona? Unaposti tu. Sasa nikasema eti namtetea. Ndio anaweza akaposti. Ni wadada tu wengi wameshaposti kutokana na tamaa zao binafsi na wengine mfano kama hivyo unavyoelewa. Umeona? Lakini sio kwa hizi video ambazo zimevumishwa. Siwezi nikasema hizi video ni yeye. Labda ni zingine ambazo hazijapostiwa ndio naweza kusema labda ni yeye. Umeona? Na ni mtu aga hapendi noti. Kama yule pale ni chuki zake tu zimesababisha mpaka anafanya, hata mwenyewe ninaweza nikafanyiwa eti oh ZUUH amefanya hivi na hivi. Na wakati sijafanya. Umeona? Ni mtu tu vile unakuta ashanichukia zake, ni mimi sili kwake, yani sijamfanyia kibaya, nataka anifanyie ubaya. Vitu kama hivyo.
Wewe ni mtu wa karibu sana na dada yako. Tuseme hapo nyuma nyuma ushawahi kuona dada yako ana bifu na mtu yeyote ambaye anaweza ikasababisha mpaka mambo kama haya yafikie?
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Yeah.
Yaani unaona kabisa ni chuki zao binafsi tu.
Yaani wewe mkaka, mimi namsikia wanamsema sema, simjui na sijamuona hata sura yake sijaiona, lakini nasikia kwenye hizo grupu zao wanavyojitamba. Atamkomesha, atamuonesha. Sasa utamkomesha, utamuonesha, ni ndugu yako, kakufanyia ubaya gani? Umeona? Vitu kama hivyo. Lakini hakuna mtu ambaye nimeshasikia eti yeo aliweka bifu naye mpaka ifikie hatua ya kusema eti labda afanye vitu ambavyo afikie kufanya. Huyo mtu siwezi nikasema kama yupo. Yeah.
Lakini wewe unahisi kabisa anaweza akawa ni huyo kaka peke yake ndo anavumisha hizo habari ama wanaweza kuwa ni wengi?
Mimi ambaye nimemsikia huyo ambaye sasa kwenye hizo grupu zao wanazoposti hizo video zao ni mkaka mmoja, na ambaye niliambiwaga tu na kuna mtu ambaye aliniambiaga, maana mwenyewe kwenye magrupu waga simo. Umeona? Mpaka mwenyewe nikamwambia hivi, sasa wewe kama huyo kaka aisha kusakama kiasi hicho, ungejitoa kwanza kwenye masuala ya mtandao, ungezima kwanza kidogo. Umeona? Sasa lakini sasa dadangu naye mnaona alivyo, yeye ni mtu zake ameshazoea masuala yake ya nini ya mitandao. Vitu kama hivyo, lakini kama mimi simjui na sijui kama anaweza kuwa ni wangapi, lakini ambaye nimeshamsikia ni huyo mmoja tu. Na mimi sina hata neno ambalo ninaweza nikaweka juu yake. Yeye vile ambavyo anaona anafanya ni kama hivyo anavyofanya anaona ni vizuri, basi endelee hivyo hivyo.
Sasa kitu ambacho kinaleta gumzo kipindi mambo kama haya yanaendelea ni kipindi ambacho tulimuona Chocolate alitoka kwanza, alafu tena akarudi akapokea tena akaenda. Yaani inaonyesha kama mwenyewe anajua kitu ambacho kinaendelea hapo, kama mtani watu ambao wanaongea.
Hakuna. Hicho kitu ni kitu ambacho watu wanaweza kusema, maana watu hatukosagi maneno. Kuna madada wanafanya hapa, kishafanya ile tukio lake humu anatoka kwanza anaenda, na kuna wengine ambao hawatoki, mnawaona. Kapostiwa unasema fulani kapostiwa, lakini na bado yupo mnamuona. Wale wanaweza kaniambia eti hawatoki kwa nini? Kuna wengine ambao wanatoka wanasema eti anakimbia zake, kakimbia aibu, katoka kaenda. Lakini yeye watu wanaweza kusema hivyo, lakini mimi kama ndo hivyo anavyosema ndo ilivyo. Yeah, sidhani kama eti hivyo anavyosema ndo ilivyo. Katoka yupo mara kwanza alikuwa Dar, hivi sasa hivi yuko Kigoma.
Na ana business zake ambazo anafanya. Na kama sio leo kesho anaweza akaja hapa. Sasa uniambie huyo mtu anakimbia. Kwanza angekuja na masuala ya kukimbia hata kuja asingekuja. Lakini kama ndo anavyoona hivyo, maana watu hatukosagi la kusema. Yeah. Ndio hivyo tu.
Yaani tuseme Chocolate anaenda huko nje kwenye kazi zake za tuseme kwamba za kisanaa.
So za kisanaa ni masuala yake mengine tu ya biashara ambayo anafanya. Sema watu waweze wakajua, ndio vile tushakarilishwa. Fulani akitoka kaenda sehemu labda kafanya hivi na hivi, kakimbia sijui kitu fulani, vitu kama hivyo ambavyo tumeshakariri. Ah, umesikia fulani kapostiwa, afu unakuwa umuoni. Kuna mtoto anaweza kaza na mtani anatembea. Kuna mbona wapo ambao wanatembea. Umeona? Kuna wengine wanakutaka kapostiwa bahati mbaya, vitu kama hivyo. Kuna wengine anapostiwa labda kwa matama yake anataka hela, kwa ambavyo tunasikia wanavyosemaga. Aya, kuna mwingine anaweza kuwa labda alipostiwa, kapostiwa labda na mwanaume wake tu bahati mbaya, wana ugomvi, unaona vitu kama hivyo. Na mimi akimbie sasa na yeye. Wengine wakimbiwa na kaza humu Musa yeye anafa, yani mimi naweza, yani ambacho watu hawajui. Sio yani labda unaniuliza mimi kama vile mdogo wake, alafu nakuelewesha kama ninavyokuelewesha. Watu wengine wanaweza kusema eti anamtetea ni dada yake, hamna. Siwezi nikamtetea. Sasa ingekuwa ni video namuona kabisa ni Yesu yake hapo, naweza nikamtetea. Siwezi nikasema chochote. Lakini nasema kwa sababu najua hizo video zina uongo ndani yake, sio kweli. Umeona? Na ingekuwa ni kweli, wewe mwenyewe unaniuliza hapo, unajua kama vile video sio yeye kama unavyomjua. Umeona? Na siwezi namtetea, nasema ambavyo najua. Labda kuna vingine ambavyo mimi sijui, ndio maana nasema hivi, labda kama video zingine zipo zimefichwa sijaziona. Maana mimi kwenye magrupu sipogo, yani sijawahi kuingia. Yupo anafanya biashara zake na akizimaliza, kama sio leo au kesho narudia, atakuwa yuko hapa, atakuja. Umeona? Vitu kama hivyo.
Na pia kuna picha ambayo ilisambaa sana, ilisambaa ya dada yako ambayo alikuwa kuna cheni fulani alitengeneza hivi ya kondomu. Alikuwa ametengeneza alafu akaweka maji maji hivi alafu akaiweka shingoni. Hii picha ilisambaa sana. Yeah.
Ilisambaa mapicha yake, sio unajua wasanii mna vitu vingi. Sijui kama hata nina comment juu ya hiyo picha.
Wewe kama mdogo wake unaweza ukaizungumziaje basi ile picha?
Mimi sina hata ambacho naweza nikasema. Idea. Mimi sijapiga picha, napiga picha za kawaida tu, sijapiga picha za vile. Yeye ni msanii. Kama ambavyo Nyago anaweza kapiga picha, kama vile Dogo Zone anaweza kapiga picha, vitu kama hivyo.
Lakini pia hiyo nayo inaleta gumzo mtaani. Basi ungefafanua tu kwa uzuri zaidi ili watu ambao wanatusikiliza sasa hivi wasije kukosea kusema vibaya kama ambavyo wanaendelea kusema.
Kwani unasemaje? Labda sijasikia wanavyosema.
Watu wanaongea sana huko, wanasema kwamba hiyo inaweza ikawa ni chanzo, kama anabisha kusema kwamba zile picha ni za uongo, basi kupitia ile picha walioiona sasa ile inawezekana ikawa ni kweli na alihusika kufanya kitu kama kile.
Yaani sisi watu tukishapewaga la kusema ndio hivyo tunasemaga na ambavyo hatujui. Zile picha ambazo wamepiga kwa ndio zinaweza kusababisha labda hizo video ambazo zimepostiwa labda ni za kweli, si ndio hivyo?
Ndio watu wanaamini.
Hasa kama ndio wanavyoamini wenyewe, mimi sijui kama nina cha kusema. Zile picha amezipiga kama wengine ambao wanafanya tu idea za picha. Kuna idea ya picha ambao wanapiga idea ya picha watu. Aya, ile picha naweza nikasema labda ni idea tu ambayo amepiga, alipiga ile picha na sijui Kabaisa sijui. Zile ile ni idea ya Kabaisa kama sijakosea. Ndo alipiga picha. Nipige picha kama ya kawaida, sidhani kama picha ndio inaweza ikasababisha labda waongelee hivyo. Na kama wameongea ni kwa sababu ya wameongea ile waongee tu, mimi sijui. Na kama unaona hivyo wanavyoongea ndio hivyo basi sawa.
Sasa hivi ni mama nani?
Mama Chantal.
Mama Chantal.
Yeah.
Una mtoto mmoja ama tuseme ushakuwa na wawili watatu?
Hamna, na mmoja tu.
Una mmoja. Tegemea pia mwaka gani?
Mungu akipenda basi mimi ndo najua. Hata leo akisema nibebe mimba nyingine nitabeba tu Mungu akiamua.
Mungu akiamua. Gauni lako umeshona mwenyewe?
Hamna, sijashona, ile hapa ni zawadi nililetewa na bibi yangu.
Yeah, uliletwa na bibi yako. Okay, poa, nimependa sana, nimeshukuru kwa muda wako. Bwana mtazamaji wetu ambao unanitazama sasa hivi, mimi hapa niite Blue Boy, Blue Boy hapa niko kwenye mic. Na kama unavyoona nimetoka kuzungumza na my sister Zuu, nimetoka kuzungumza naye, tumeongea tu mambo mengi kuhusiana na vitu ambavyo vina trend kuhusiana na dada yake. Kakanusha akasema kuwa hizo ni skendo tu, watu wanataka kumchafua jina lake, lakini hakuna chochote ambacho kina ukweli ndani yake. Subscribe, like, comment, utakuwa umetisha, utakuwa unazipata update zetu kila iitwapo leo. Baki na sisi, unazipata zote zilizo na ukweli. Nyuma ya kamera ni director Zeus.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.